Bana, hapa ni Julius Nyerere fika. Hayawi hayawi yamekuwa. Wengi wanasema kwamba kidile mwali kivika, wale Wazaramo wanapenda kuongea maneno hayo kwa sababu deni hauchelewi kukucha. Nami nimo kwenye safari hii. Namshukuru sana Mungu, lakini pia niwashukuru wadau wote ambao mmenisupport kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya leo kuhakikisha safari hii inafanikiwa, hasa wale wanaopenda zaidi kupitia bana, safari tunayo na tunatamba nayo. Nimeshaongea na wachezaji, nimeshakutana na viongozi wa Simba, nimekutana na kila mtu, anasema jambo ni moja tu, hii tuna Tanzania ugenini. Benchi la ufundi la Simba likiwa na jopo la watu 11 ambao wamekaa kuhakikisha Simba inafanya vizuri. Watu wanasema Fadlu Davids, lakini kuna watu wanafanya kazi kubwa mno kuhakikisha Simba inapata matokeo, kuanzia technical bench, kocha mwenyewe, kocha msaidizi, kocha wasaidizi wote, kocha wa viungo, kocha wa makipa na video analyst na wengine wengi wanafanya kazi yao, lakini zaidi pia kwenye idara tofauti tofauti, pia idara ya habari, viongozi wa Simba na wote wanafanya kazi kubwa kweli kweli. Na nikwambie tu kabisa muda huu safari inaenda kuanza, lakini kabla ya safari nilisema nitawapa dondoo kwa ufupi sana. Simba Sports Club msimu huu imepoteza mechi mbili tu. Mechi iliyopoteza ni Constantine katika hatua za makundi, baadaye wakapoteza mchezo dhidi ya Al Masry, lakini RS Berkane wao wamepoteza mchezo mmoja. Mechi yao waliopoteza ni dhidi ya CS Constantine pale Algeria, lakini mechi zake zote kuanzia hatua za awali alifanikiwa, hatua za makundi alifanikiwa, hatua ya robo finali, nusu finali ndio mechi hiyo moja akipoteza ugenini, lakini ni timu ambayo inafungika pia, lakini pia ni timu ambayo inacheza kwa pressure kubwa, hasa kushambulia, lakini wakati wanashambulia huwa wanapanda wote. Sasa wanapopanda wote, sasa hivi Simba kuna watu wameongezeka, mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala, unaona moto wake, Kibu Dennis moto wake. Lakini leo nimejaribu kuzungumza pia na Budo Mutale, nimemwambia wewe ni Messi, akaniambia subiri doze doze, ananiambia bado. Kila anachokifanya Joshua Budo Mutale yeye anasema bado doze doze, kwa maana kuna chumvi anaenda kuiongeza kwenye mechi dhidi ya RS Berkane, na naamini pia kocha anaweza akatumia maplaymaker wawili, kwa maana Jean Charles Ahoua pamoja na Joshua Budo Mutale, akawatawanya pale katikati. Lakini kuna mfumo ambao anataka kuutengeneza 352, kwa maana pale katikati akatia watano, alafu huku akaweka watatu, alafu watu wakawa na overlap, lakini anaweza akawaambia pia 4-3-3 au 4-2-3-1, kwa maana kwamba waje wacheze katika zone ya Simba, alafu wao wakacheza kama counter na wakafanikiwa. This time around Simba amekuwa wazuri pia kwenye eneo la counter attack, wamekuwa wakifanya hivyo kwa ubora wa sweeper, goalkeeper Musa Pinpin Kamara, lakini pia mabeki wao Abdulrazak Hamza ambaye kwa sasa pia footwork yake hasa kwenye kupiga long passes zinakuwa zinafika zaidi. Lakini pia katikati pale Yusuf Kagoma, Almando, alafu anacheza na Fabrice Luamba Ngoma ambaye ana fainali mbili. Huyu mwamba ameshavaa medali, ashachukua ubingwa wa CAF. Kwa hiyo yeye ana historia kubwa sana. Lakini pia huyo Leonel Ateba ambaye mmekuwa mmesema hafungi fungi, lakini ana historia kubwa katika mechi za kimataifa. Ameshafanya vizuri akiwa na Usma, amefika fainali na akichukua ubingwa. Kama unakumbuka dhidi ya Yanga, kama unakumbuka alipita huko na akafanya makubwa kweli kweli. Na hii ni mechi ya kimkakati. Simba anatakiwa kwenda kupambana, kwa maana kuhakikisha kweli ana overload, kupambana, kuruhusu jamaa waje, lakini acheze ile style aliyocheza dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya na alifanikiwa. Sasa RS Berkane pia wanamfahamu Simba kwa historia na rekodi kwamba ni timu ya namna gani. Fadlu Davids faida alionayo ni kwamba ametoka Raja Casablanca, Botola League ameshaifahamu vizuri, ashakutana na RS Berkane na alishachukua ubingwa akiwa kama kocha msaidizi msimu uliopita. Kwa hiyo shida ambayo RS Berkane wanayo ni kwamba anakutana na Fadlu Davids ambao anawafahamu in and out, tofauti na Berkane ambao wanawafahamu Simba. Kwa hiyo naamini kwa jitihada za mchezaji mmoja mmoja, namna ambavyo wachezaji wana uchu, kila mmoja anataka kutengeneza profile yake, kila mmoja anataka kwenye future yake, naye pia aimbwe, lakini zaidi pia atengeneze ramani, kwa maana mara baada ya michuano hii anaenda wapi. Kwa hiyo naamini Simba anaweza akaenda kukaza akapata hata goli moja au akatoka hata suluhu ya bila bila, lakini Simba hata akifungwa goli 2-1 bado Simba ana mtaji mkubwa sana. Simba akitoka 1-1 Simba ana mtaji mkubwa sana.
Siamini kwamba Simba dakika 90 ataenda bila kupata goli. Hata wale wakipata goli, Simba bado watapata goli, lakini lazima wachezaji wawe makini, hasa kurudisha zile pasi za nyuma ambazo hazina faida. Lakini kingine ni namna ambavyo wachezaji wanapaswa kuact kwamba wanacheza kama watacheza tena. Lakini kingine cha mwisho ni kwamba kutokuruhusu pia mipira ya adhabu, kwa maana set pieces nje ya 18. Wale jamaa ni wazuri, wana uwezo, lakini pia ni warefu pia, hasa katika mipira pia ya kona. Ninaamini Fadlu Davids na benchi lake wana uwezo mkubwa, video analyst ashawasoma, wanaweza wakafanikiwa katika eneo hilo. Na uzuri ni kwamba Simba wanasafiri mapema. Kwa hiyo hii ni faida kubwa sana, kwa sababu wanaenda kusoma mazingira. Leo tunaondoka mapema sana, kuna siku 4 za kuendelea kuenjoy pale, kujua atmosphere, hali ya hewa, pressure ikoje na mambo kama hayo. Ninaamini Simba anaweza kuvuka na Simba anaweza kubeba ili kombe kama atakuwa na utulivu na determination ya mchezaji mmoja mmoja na commitment pia. Mimi ni FRIJI BOVU. Bwana, live kabisa kutokea Morocco, tutakuwa nakupa updates zote kupitia Mfalme wa Soka. Endelea kuenjoy kwa sababu nimeenda, mmenituma, ninyi ndio mmenisafirisha, ninyi ndio mmenipambania. Kwa hiyo lazima niwape kila kitu kinachoendelea. Hapa ni airport, muda mfupi kutoka sasa tutaruka moja kwa moja kuelekea huko kuhakikisha mambo yanakuwa sawa sawa. Na lazima nitoe sifa kwa idara ya habari na mawasiliano ya Simba. Leo kuna jambo nimeliona, Yanga wanasema wanafungua na wao WhatsApp channel. Nisikitike kidogo. Aya! Mimi nimetoa dola 1200 naenda Morocco. Alafu kuna watu saizi wamekaa mjini wanasema eti wao wanazindua WhatsApp channel. Yanga wamekuwa wakiiga Simba. Simba wanaanzisha jambo alafu Yanga wanakuja wanaanza kulipiga promo as if kama wao ndo wameanzisha. Kwa hiyo unaweza kusema pia wamezoea kuigaiga vitu. Simba ameshaenda leo ana watu milioni ngapi? WhatsApp channel wana watu milioni 4 wanatazama, wao ndo kwanza wana watu mpaka sasa hivi 100,000 na wanatamba eti kwamba wao wana watu. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Simba huwa wao ndo wanapambana kuhakikisha wanafika mbali, wanasogea na wanajaribu kufanya kila kitu, alafu Yanga wanaiga. Walisema Mpanzu hafai, leo nasikia wao wanamtaka Mpanzu. Kwa hiyo waachane na propaganda, wapeleke timu uwanjani tarehe 15 na watapasuka vibaya mno wakifanya masiara masiara, kwa sababu wao ni wazee wa kuiga copy and paste kama ya Ibra. Watapasuka sana. Subscribe, gusa alama ya kengele, tu enjoy. Salamo. Uko Terminal 3 na uko na K Mziwanda hapa.
Rebeka Saidi yangu.
Hey, kigezo cha makombe hicho hapo na
Jioni
walisema huende. Hapa ni wapi?
Hawa ni wa
bwana, hapa ni Terminal 3, lakini ile dola 1200 ilikitutia kimuhemuhe, lakini tumelipa.
tumelipa. Inabidi usisitize hapo.
Jioni kwenye jioni hapa K inabidi tusisitize jioni.
Inabidi usisitize.
Bosi James wa Ukae kafanya mambo.
Bali ile interview ya juzi ile.
Bosi James wa Ukae kaangalia akasema haiwezekani, K Mziwanda usiende, Mzaramo usiende. Kupitia kampuni yake ya Prime Restaurant Dodoma, sehemu nzuri kabisa ya chakula, wale watu wote, mastaa wote, viongozi wote wanaenda pale Prime Time, Prime Restaurant.
Mawaziri wote. Utakufa, utakufa ndugu, utakufa.
Nitakufa Prime Restaurant pale pale, ukikaa unaweza kuwa kama we mwandishi na laptop yako huku
Raha za mvua za safari.
Panaitwaje?
unakula.
Panaitwaje?
Prime Restaurant hatari, kuna msosi ile.
Alafu kuna nini? Kuna Gift.
Sasa ile ni kampuni ambayo ya kutoa mizigo, umeona, Gift Freight Limited, lakini kuna Gift Traders Limited wanapatikana Samora.
Pamoja na Gift.
Ukienda Samora pale mizigo yako inasafirishwa na wanapokea, yani kutuma, kupokea, wanakutolea mizigo kwa gharama nafuu kabisa. Wao mtasafiri
Subiri Mzaramo, msione kama tunapiga tangazo. Tuna haki ya kumzungumzia Bosi James, tuna haki ya kuizungumzia Gift Trade, tuna haki ya kuizungumzia Gift Freight. Jamani, tumelipia, yes, tumelipia dola 1200 jumla na mwenzangu 2400.
na Prime Restaurant dola 2400 nitoe risiti.
Hiyo
Alafu tunaenda kibosi.
milioni 6-7 fulani hivi. Ila
Bwana kwa mengi.
Kwa hiyo huyo aliosema mkamchunguze hapo, alikuwa yuko na mkewe au alikuwa yuko kwenye jambo la timu yake Yanga?
Alafu kinachoendelea sasa hivi mnabidi muwe makini sana. Hawa watu wanaendelea kuchanganikiwa. Msione waokota makopo wanaongezeka, wakagueni hawa jamaa.
Sasa hivi wamekuwa wanaimba kama Zuchu, hatuchezi muda wote wanaimba tu, hatari.
Kwa sababu tuchezi.
Sasa mtu unamuona lingine janaume na midevu linao, hatuchezi.
Mwingine kavaa suti na tai kabisa, hatuchezi.
Kwa hiyo muangalie, mnawahurumia huu mpira huu, msije mkawasema vibaya sana, kwa sababu watari ndo wanaenda kuharibikiwa.
Na hali imekuwa mbaya sasa hivi.
Hali imekuwa mbaya sasa hivi.
Na ndio maana unaona sasa hivi tunataka tuwachukue tuwapeleke studio wakatoe ngoma. Jamani, Sisi ndo mashabiki pekee ambao hatujasafirishwa, hatuhitaji kusafirishwa. Ila tulichokifanya ni kuhakikisha kwamba tumetimiza azma ya klabu ambayo imetaja.
Lakini mmesafirishwa bwana.
Na nani kaka? Jina langu ndio limenifanya. Unafikiri bila jina langu ningepewa uambasada? Ningewezeshwa.
Tumesafiri. Hata Kinyago akifikia kama K atasafiri. Kwani Kinyago kwenda hataki?
Sawa, sasa Mzalamo,
Anataka.
Si unamuona Kinyago kwenda hutaki? Ngedere sio kwamba hataki chai. Hiyo chai kuifikia ndo mtihani.
muda wa umekaribia. Sasa Mzalamo, mnaenda kufuata timu yenu Morocco, mechi dhidi ya Berkane. Wengine wanacheza huko kwenye ligi ya Tanzania bara. Unawaambia nini?
Sisi tunawaambia tu waendelee kucheza, lakini pale Mkwakwani nyasi zile zitachimbika na wajerajera. Unajua
Wanacheza nini kwani? Hata ratiba sijui.
tarehe 18 tutakuwa tusharudi hapa. Sisi tunarudi 17 baada ya kuwa tushamnyoa Mwarabu ndevu zake, sisi tunaruka sasa tunarudi hapa.
Sijui kwa kweli, wewe ndio unanishtua.
Na bosi James umwambie atupokee.
Kwa hiyo wao sasa hivi wanahesabu mabasi yamefika 70, sisi tunahesabu mwewe mmoja,
Wakiwa wanakwenda Jimmy Kindoki, sijui nani kina nani Godi Yanga, wote wakiwa wanakwenda wanahesabu miti mpaka hesabu inawapotea. Si unakuwa wa 16, wa 17, wa 18, wa 405, 600 mpaka wanafika kule.
na wanakula sana machungwa.
Sasa wenyewe Morocco mnaenda siku ngapi? Masaa 7 na
Na Kidulanzi, hatujamtaja, na Kidulanzi atahesabu miti. Kidulanzi hapa tumemwambia atapigwa fimbo. Alishia kule mara moja tu akatukana watu.
anataka kurudi bwana, amekubali kwamba arudi pale.
Kidulanzi ana Kidulanzi aliishia kule mara moja tu akatukana watu. Lakini sisi tumekula mwewe mara kwa mara. Wewe bwana, Terminal 3 South Africa ulikwenda pasipoti ilikuchelewesha.
Kwa mara ya pili, mara ya tatu, mara sasa ile sio ndege.
Mara ya kwanza ulipanda kibakubaku, ulienda Zanzibar kibakubaku.
Wewe ndege gani ukienda hivi unaenda nayo? Ndege ya Zanzibar ile.
Ukataka kutoa machozi ukasema kumbe ndo ziko hivi.
Ndege ukikaa unatulia. Mara ya pili
Bana, matokeo yanapatikana kule.
Una wasiwasi bwana.
Simba mlioenda nayo.
Hii sio Simba ya kufungwa goli 4-5. Hii Simba ya ubaya ubwela. Ndio maana hata mwenyewe huyu bwana anakwenda, lakini Kidulanzi hajaenda Morocco. Huyu anakwenda ubaya ubwela. Na nimesahau kinakwenda.
kibegi.
Tumeliacha kapu tu kwa bahati mbaya.
Kwa mara ya pili kibegi kimepanda ndege kuliko watu wengine.
Hii kimepanda ubaya ubwela huyu.
Ndege baba.
Kidulanzi.
Ndege.
Kidulanzi watu wote wanamjua. Wewe ukimwandika Kidulanzi bwana, una ujumbe wako anasikia.
Kwa hiyo huyo amepanda kidolaza Japan.
Huyu ubaya ubwela kapanda huyu star kuliko Kidulanzi.
Huyu star.
Sasa anapanda ndege kubwa anaenda huku.
Anataka kurudi lakini amekubali aishi. Anataka kurudi bwana nyumbani.
Nani? Kidulanzi?
Mnampokea?
Hasa anakuja kufanya nini?
Kidulanzi aende kufanya nini?
Yaani haya kazi gani wewe unampa?
Akae kule kule.
Sisi hatulei wazee.
Au mmeshajaa?
Sisi hatulei wazee tafadhali.
Kwani yule ni mzee tena?
Hatutaki bwana. Ukishakuwa kule akili si inatimbinyuka.
Wewe unamuonaje kwani? Sisi hatulei wazee pale.
Ikiwa kule akili inatimbinyuka.
Sema achani utani, kusafiri na ndege ni raha. Pasipoti yangu toka nimeipata kwa mara ya pili nagongwa muhuri. Visa. Elewa neno visa. Sio unapata
Brand hiyo.
Tarehe 18 hii ngapi ngapi, kabla ya tarehe 25 twende Dodoma pale.
kwa mzee. Kwa bosi James.
Kwa bosi James, Prime Restaurant pale tukale, tuwachukue na hawa mabwana, kwa sababu bosi hana tabu, kila kitu mnakula ile ya mama ile SGR, na ukifika pale bosi James analeta V8, tunakwenda siku hiyo hiyo kula tu na kurudi, mkapaone na nyinyi Prime Restaurant.
Mtaenda? Hela ipo.
Mnasemaje?
Limepita.
Tunafanya kama nani huu nini unaita? Tunafanya kama travel ile kwenda kutalii, si ndio?
Ila tunaenda kutalii kwenye chakula.
Tunaenda kwenye chakula. Pale ipo wa muhayya kashamsu min kamudhi wasfaratu anhu lailatun qarau, mtume alio juu
Huo unaitwa wako.
lakini anayofanya diet pia ipo ile nyama na mboga mboga, ngogwe kidogo na nini, nyanya chungu, kila kitu.
Ngogwe tena.
Unakuwa ngogwe si ndio nyanya chungu?
Tuliza, sio kama tunarudi nyumbani, sisi tunatakiwa twende, tunaenda.
Ndio tunakwenda. Hawa tuwaambie tuwaage bwana, lakini wasikose Dodoma, twende.
Si nyie bwana, si tunarudi Yes.
Mwambie bosi James, kule hamna tabu, usiwe na wasiwasi.